Bwana, wazee ambao mnapenda kupata fakti kila kukicha kupitia Bongo 24 ambazo zinatoka kwa Mr Pimbi, mzee wa fakti, na hivyo ambavyo kila siku lazima nije kwake kwa ajili ya kuweza kunipa fakti kwenye yale ambayo yanayojiri na kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi Samama na hii ni The House of All Exclusive Stories Bongo 24. Niko na Mea na jambo lake pia kupitia Mr Pimbi TV, the exclusive to exclusive. Tutabambana hapa kupiga zetu story. Tupo na Mea leo, another day. Mea ni aje?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Fresh makaa.
Ah, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea kama kawaida na mapambano yanaendelea.
Na by the way, mapambano yanaendelea kweli. Nimeamka tu asubuhi ya leo nimeona vijambo vimekuwa vingi, mji umechangamka changamka, kila msanii ameamua atoe kazi.
Mji umechangamka na sisi ambao ni wadau tunapenda sana mji ukichangamka, yaani wasanii wakitoatoa kazi inakuwa ni kitu kizuri, macho kidogo yanakuwa hayako boadi na mji unachangamka zaidi, mitandao nayo inachangamka kabisa.
Kupitia mikono ya director Kenny, Harmonize ameachia chupa lake la Hawaniwezi. Mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nasubiria kuona video ya Hawaniwezi kwa sababu nimejaribu kufuatilia ile audio maudhui yake ya kusema tu Hawaniwezi, alafu nilikuwa ndo kipindi ambacho Diamond na Alikiba kama vijembe vilikuwa vingi, nikajua inawezekana na walenga wale. Kwa nikawa nasubiria nione Hawaniwezi atakuwa anamaanisha nini kwenye video. Baadhi ya setting au location ambazo nimeziona kwenye ile video ambazo amezitumia Konde Gang, magari mengi kuonesha yale magari, of course inaashiria Hawaniwezi pia. Kuonesha setting, boss amekula suti, wafanyakazi hivyo wanamzunguka kila sehemu, of course ni Hawaniwezi kwa sababu naye pia ni boss. Setting ya kupiga mangumi wa punching yale kwamba hawaniwezi hata mkija huku mimi mwamba. Setting pia amekaa mwisho mwisho kama anasaini ujumbe afu anampelekea mwamba, afu director Ken kama anakataa. Nani ambaye alikuwa anapeleka ule ujumbe? Pengine Mr Pimbi una kitu hapo, umeona facts zako, labda utufanyie uchambuzi kuhusiana na hii chupa.
Kwanza kwa sababu mimi ni mdau wa filamu, kuna namna ambavyo binafsi naipata picha halisi ya kitu ambacho Director Kenny pamoja na timu ya Harmonize wamekifanya. I'm proud of. Moja ya video ambayo ni kali, to be honest. Kuna mtu mwingine ameshazoea yale mavitu wow, sio amazing. No. Unajua wenzetu siku hizi wa Marekani na kwingine kokote ambako mziki umeendelea huwa wanafanya video simple ambayo iko very simple, yani haina vitu vingi sana. Na siku hizi video zimejaa vitu vingi sana ambavyo havina maana. Nowadays watu wanafanya video simple tu, simple tu, lakini kali. So kwangu mimi mtu wa filamu huwa naangalia locations, huwa naangalia maudhui, huwa naangalia character, you understand? Lakini pia huwa naangalia shots za kamera. So ukiangalia Hawaniwezi, kuna mandhari yasiyozidi matatu manne, lakini video imekuwa kali sana. Kwa nini? Unaona kuna sehemu kama kakaa na wafanyakazi wake, kakaa na watu, anawasimulia press conference ya ofisi, anawaambia hawaniwezi, anawasimulia, umeelewa, mimi ni bosi wenu, something like that. Baadaye unaona kakaa sehemu kuna swimming pool, kuna vitu kama hivyo. Unaona baadaye yuko kwenye punching bag ile anapiga, tafsiri ni kwamba anapiga tizi kwa ajili ya kuwakabili maadui, ndo maudhui yenyewe ya wimbo wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia unaona Harmonize pamoja na Director Kenny walichokifanya, wamehakikisha wimbo umeshiba, yaani wameuvaa ule wimbo, maudhui yake yameendana pamoja na wimbo. Moja ya video kali sana. Mimi nachoweza kusema Watanzania wamsapoti Harmonize kwa kutoa video kali kama hii. To be honest, nimeridhika na nimefurahi sana na namna ambavyo video imeweza kuwa kali, maudhui, locations, casting, creativity, kila kitu was perfect yani kwenye hii video. Yani kila kitu kilikuwa kiko perfect 100%.
Ameweka magari yake setting ya kwanza kabisa headquarters za Konde Gang pale, nikasema kwamba mwamba Nikikumbuka statement ya nyuma yake hapa alisema na magari kama zaidi ya 10 hivi. Kasema ndo mandinga yenyewe yale.
Ya, unajua pale ni Konde Gang. Kwa nini uweke magari kwa ajili ya kutafuta kuigiza wakati magari sio ya kwako? Harmonize ni mmoja wa wasanii wakubwa sana Afrika. Kwa hiyo kuwa na gari wewe unasema 10. Mimi kesho hata nikisikia Harmonize ana gari zaidi ya 20, 50, 100 na zote ambazo ni gari za thamani, siwezi kushangaa kwa sababu ni mmoja ya wasanii matajiri, lakini ni mmoja ya wasanii ambao wana pesa nyingi. Kwa hiyo kuwa na pesa, kuwa na magari mengi sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Kwangu mimi sishangai.
Unakubaliana nalo hilo swala?
Mmoja wa wasanii ambao uchumi wao huko mkubwa ni pamoja na Harmonize.
Sure kabisa. Haya bwana, tulianzia huku kwenye Hawaniwezi na kurudisha siku moja nyuma. Mr Pimbi, tulishindwa kupatana hapa kutokana na harakati.
Au wewe una wasiwasi na video?
Ah, mimi sina ukakasi yoyote.
Mimi sina ukakasi. Mdau unaonaje video? Adondoshe comment yake hapo chini. Adondoshe comment yake hapo chini. Lakini mimi to be honest nimependa kila kitu katika video, kila kitu. Unajua kuna watu ambao wanakasumba video kuwa na matashtiti. Ukiangalia video ya Sugar Daddy mambo ni mengi, sijui manguo nguo fulani, sijui wamevaa manguo fulani hivi ya special special, manjano njano, mekundu mekundu. Ni mambo ya kizamani bro. Mambo ya kumechisha, sijui kuvaa nyekundu tupu, minjano njano, ni mambo ya kizamani. Siku hizi watu wanavaa simple, very simple. Umemwona Harmonize? Suti yake safi nini, ndani shati nyeupe safi, huko ofisini kwake wafanyakazi wamepiga suti nyeusi, ndani shati nyeupe, tai, kiatu cheusi, simple nice. Yuko sehemu kama kwenye swimming pool, amevaa pensi lake, singlet yake, very simple and cool. Kuna video inaonekana yuko Konde headquarter, simple and cool,
Basketball kuna video.
kwenye basketball nini, ana win kila sehemu. Tumepata radha nzuri ya Hawaniwezi. Kuna mtu anapatia sana kutengeneza audio lakini video anakosea. Lakini kwenye hii Hawaniwezi mimi nimependa kuanzia audio mpaka video, wametuma message. Lakini kitu cha mwisho ni ile maudhui yale ya mwisho ambayo Harmonize kama anaandika message inaenda kwa director Ken, anasoma afu anavurugwa. Tafsiri ni nini? Tafsiri ile message imesomwa na upande wa pili, wamevurugika kutokana na kile alichokiandika Harmonize. Very good. Yani director Ken amefanya kitu kizuri, Harmonize amefanya. Mimi naamini hii video sio director Ken peke yake, hata Hamo ameparticipate kwa kiasi kikubwa sana.
Shirikiana. Sasa niruhusu nikurudisha siku moja nyuma, umeniruhusu?
Karibu.
Nafikiri mitandaoni itakuwa umeyaona baada ya msanii Harmonize kulewa, kwa sababu alisema atalewa katika wimbo wa DRX. By the way akaja akalewa sasa. Akatangaza kupitia Insta story yake kwamba bana nishalewa. Baada ya kulewa akadondoka na mambo kadhaa kadhaa ya kuzungumzia maisha yake yeye na ex wake Kajala na mziki wake. Lakini pia akagusia na swala la Paula pia. Moja kati ya swala ambayo ya Kajala tushazungumzia sana. Lakini tudili pia hapa kwa Paula. Hili swala kwa miaka 7 imepita tangu 2017, Paula ndo aliyemwanza Harmonize. Na ulikuwa ni utaratibu wao kuweza kuwasiliana nao, akashangaa tukaona kuna siku anaona video. Mr Pimbi, natamani sijui hata niliulizaje pia hili swali. Huu utaratibu wewe baada ya kuona Mr Pimbi zile statement, what was on your mind my brother?
Unapata picha kamili kwamba unajua, unatakiwa kujiuliza kitu kimoja. Kwa nini Harmonize amsingizie Paula? Age ya Paula, umeelewa? Uzoefu wa Paula kwenye mitandao ya kijamii, ukubwa wa Harmonize, ukubwa wa Paula. Then unakuja kujiuliza kwa nini Harmonize amsingizie Paula? Brand ya Paula ni ndogo sana. Umeelewa? Kwa unajifunza kitu kwamba anachokisema Harmonize ni sahihi, kwamba Paula Alianza kumsumbua Harmonize before, tangu mapema. Si umeelewa? Na ujumbe huu mimi uzuri ni mzee wa fact, huwa nahakikisha nimetunza kumbukumbu vizuri, ili kwa bahati nzuri labda nisiwe nimezifuta bahati mbaya. Oh my God. I say, kwa bahati mbaya zimefutika.
Ah, bwana, ziangalie vizuri.
Zimefutika.
Angalia vizuri mema.
Zimefutika. Zimefutika bwana. Da. Zimefutika bwana. Bahati mbaya zimefutika.
Do. Ndio tukose fact kweli?
Tumekosa bwana, tumekosa fact. Tumekosa fact. Tumekosa bwana. Kuna ujumbe ambao Harmonize alimwandikia Paula. I say.
Kupitia Insta story Harmonize.
Kupitia Insta story ya Harmonize aliandika ujumbe mzito sana. Ingekuwa vizuri tukausoma na ingetupa picha kamili namna ambavyo Harmonize alijaribu kumkwepa Paula, lakini Paula akawa na force. Ngoja tujaribu kutafuta, maybe tunaweza tukapata. My God.
Tunaendelea kutafuta fact huko.
Tunaendelea kutafuta fact. Unajua kitu kizuri, unajua nini? Mashabiki wanatakiwa wapate kitu ambacho kwanza alianza Paula. Paula akasema mimi sio mpenzi wa kuigiza Insta live, ila kila siku nitakuwa naingia live, mkimwona Mama Pau akiosha range yake, kiendacho kwa mganga hakirudi, babu halo. Range tunayo na tunatamba nayo. Huyo alikuwa ni Paula. I wish kupata message ambayo Harmonize alimjibu Paula of course. Da, my God. Hii sio. Hii sio.
Mpaka kieleweke hapo.
Alisema Paula, endelea kulewa, vuta bangi, sasa sikia, achana na mimi. Yaani mimi niache kabisa. Unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye, kumzalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiguse. Huyu ni Paula huyu. Anaandika hii namba usiguse. Sitaki kukuvunjia heshima. Siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi for the third time. Alafu akasema kama wewe unavuta bangi mdomo, kama unavuta bangi kwenye mdomo, tafsiri yake mimi navuta anavuta kwenye makalio yake. Paula huyo anamwambia Harmonize kwamba kama wewe unavuta bangi kwenye mdomo wako, mimi navuta bangi kwenye makalio yangu. Huyo ni Paula. Huyo ni Paula. I wish kupata message ya Hamo akimwandikia Paula
baada ya kumjibu jibu lipi?
Majibu yote Hamo alikuja kuyajibu.
Hizo zitakuwa zipo juu juu huko. Si ile ambayo akazungumzia sio amemlipa ada si tangu 2017.
Amelipia ada, amelipia vitu vingi. Ah, my God, iko mbali, tunaweza tukapotezea muda mashabiki zetu, lakini
Hiyo tukapo juu juu
nimeikosa. Hiyo anaigiza wa kidume, nimezingatia yupi?
ile akamwambia
Tumeikosa bwana, tumeikosa. Very sad kuikosa hii message.
Kwani itakuwa imeondoka kule?
Hebu tuingie kwa Hamo.
Tuingie kwa hamu, tukiipata itakuwa vizuri. Konde huyo hapa, Konde huyo hapa bana, imeondoka.
Ndio naona sema.
Make naona hapa amesema ndo nazinduka hapa Instagram ya moto Konde Konde Konde, sikumbuki chochote hadi nilewe tena, bye. Huyo Konde huyo bana, tumeikosa kwa bahati mbaya, tumeikosa.
Ah, kweli alielewa, hakumbuki chochote
Tuendelee kupiga stori zetu.
Kabisa. Basi turudi pale pale kwenye swali. Sawa, tumekosa fact by the way, uliona. Natumai kwa baada ya kuona sasa, Mr. Pimbi, labda utuelezee kuhusiana na hii hali.
Hali
ya majibizano pia ya Konde Boy pamoja na aliyekuwa mtoto wake wa upande wa pili Paula.
Nimeipata hamu ambayo alijibu ile ya Paula ambayo alikuwa anazungumza kuhusu renji tunayo, sisi tunatamba nayo na vitu kama hivyo. Harmonize anasema kama Mo tajiri hela zinamuuma, mi nani nishindwe zungumzia renji, ila nilijikaza sawa kusema unalo uongo hivi hukumbuki mwanzo mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema nimewanyang'anya gari lililokuwa linapostiwa sana Dapau gani walijikaza kiasi hiki hadi leo asiposti. Kifupi nimelinunua mimi mwenyewe, muombe uliyemuuzia akurudishie. So it's like Harmonize anathibitisha kwamba hii gari wameishaiuza.
Tayari mzigo umeenda kwa wateja wengine.
Tafsiri ni kwamba Harmonize anathibitisha kwamba hili gari Kajala pamoja na Paula wameliuza, na mimi nakubali na hii sentence ya Harmonize kutokana na nini? Kajala alithibitisha kwenye press yake kwamba siku hizi anatumia Nissan, ni Nissan?
Yeah, Toyota fulani.
Nissan ya Toyota ambayo ni ya nani? Ya Paula.
Paula.
How come mama unatumia gari ya mtoto wako? Yani how come? Mimi Mr. Pimbi nitumie gari ya mtoto wangu? How come?
Alisema kwa sababu hataki aonekane onekane na ile Kajala Kajala, sometimes anataka ende maeneo yupo huru.
Very good. Sasa tuje kwenye point. Kati ya Kajala na Diamond Platnumz, kati ya Kajala na Dr. Mwaka, nani mkubwa? Nijibu na wewe. Kati ya Kajala na Diamond Platnumz, kati ya Kajala na Dr. Mwaka, nani brand kubwa? Nani ana fedha nyingi? Jibu ni Diamond Platnumz na Dr. Mwaka. Lakini kwa nini